Ya ushauri ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imeufuta mchakato wa kuivunja mamlaka ya mji mdogo wa Maswa siku chache baada ya baraza la madiwani la wilaya hiyo kupitisha azimio hilo, huku ikiridhia kuendelea kwa mchakato wa kuanzishwa kwa halmashauri mbili. Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Maswa, Aswege Kaminyoge.
Kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya ya Maswa, niwaombe mchakato huu urudi ukaanze upya kwa kufuata sheria. Lakini kwa ishu ya mapendekezo ya kuanzishwa halmashauri, mimi kama mkuu wenu wa wilaya nina baraka zote kwamba hili liendelee. Lakini kwa hili la kuvunja mamlaka, nadhani halijapata mashiko mazuri kwa dhana ile ile ya serikali za mitaa ni vyombo vya wananchi. Sharti kuanzishwa kwake na kuvunjwa kwake kutokana na wananchi wenyewe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio huo na msimamo wangu ndio huo.
Naye mbunge wa jimbo la Maswa Mashariki Stanislaus Nyongo alikuwa na haya ya kusema.
Tuungane pamoja. Kama mchakato wa kuanzisha halmashauri mbili hauzuiliwi na uwepo wa halmashauri ya mji mdogo wa Maswa, mamlaka ya mji mdogo wa Maswa, basi mchakato wa halmashauri mbili uendelee bila kuvunja, unless kama kuna mkanganyiko wa kisheria unazuia huu mchakato kuendelea, basi tuone namna ya kufanya ili tuweze kutekeleza. Lakini uanzishaji wa halmashauri mbili ni jambo la msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini uwepo wa mamlaka ya mji mdogo ilikuwa ni hatua ya kimaendeleo ambayo inatakiwa iendelee kuwepo. Kama kuna mapungufu basi yarekebishwe, mamlaka iendelee, na ule mchakato wa kutafuta mamlaka kata 12 ile mamlaka ya mji tuendelee nao ili kusudi halmashauri ya mji wa Maswa iweze kupatikana.
Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Maswa Mwalimu Onesmo Makota ameunga mkono ushauri huo.
Usimame. Kama pana uwezekano wa kuendelea na mchakato wa kuanzisha halmashauri nyingine, mchakato huo uendelee, lakini sio kuvunja mamlaka ya mji mdogo. Kama tunaweza kuisaidia na kuimarisha iwe mamlaka iwe halmashauri ya mji, basi zitafutwe namna hizo za kuiwezesha mamlaka iwe halmashauri ya mji inayojitegemea. Asante mheshimiwa.